Lakini mmoja kati ya mtu ambaye tena namuhitaji kwa udi na mvumba na mali, bwana ni Azam. Yaani ukisikia mwana kulitafuta, mwana kulipata. Baada ya kuwagaragaza nani lile goli la blockbuster one misery mita 200 kamba Aziz Ki funguo. Baada ya kuwakunguta kina Mama Meli. Bwana ile timu ya TP nani wale? Unani wale? Hawajamtaka? Tuongelee kweli. Hawajamtaka? Hawajamtaka? Wamemtaka. Haya nitajie sasa kule kwa watoto wa Modi. Anemta Digi Diarra mwenyewe kuna timu zinamtaka kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba watu wanakwenda kwenye klabu ambao inaona wanajua ina manufaa na ina faida, wachezaji kuwachukua watawasongesha mbele. Na ndio maana hawa nani wale TP Mazembe wameamua kuja kuomba ushauri, ikiwezekana basi hata mchezaji angalau hata mmoja wafikie makubaliano kwamba tunamhitaji mchezaji fulani. Kama unavyojua mpira sasa hivi ni biashara, si ndio? Kwa hiyo sasa haya inakuwa ni makubaliano baina ya klabu hii na klabu hii. Nani alikuwa anaamini kama tipi nani yule nani mzee wa kugonga gonga nani Fiston Kalala, nani alikuwa anajua kama Mayele angeweza kuondoka? Ameondoka baada ya kuperform vizuri, ameonekana. Na ndio maana hata kwenye ufungaji kiatu ukiangalia walikuwa wanafungamana na nani Saido, lakini ukiangalia Saido migoli ya penalti ilikuwa ni mingi, lakini nani Mayele alikuwa na magoli ya forcing mengi. Kwa hiyo unaona jinsi gani? Na ndio maana msimu huu sasa alivyoona anakosa vigoli vya penalti, mwisho wa siku unaona yule pale anakimbia sasa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kwa watoto wa Mudi hakuna timu ambayo inataka mchezaji, bali wao wenyewe sasa wanaamua kuondoka kilazima. Kabla unavyoona Chama sasa hivi kagoma kasepa, kama unavyoona Inonga kagoma kasepa, Kibu Denis ndio wamemdanganya sema anampa MDW uongo mtupu kasepa, unamwona yule Saido kasepa, sijui na yani wachezaji pale lundo. Na hapa msimu haujaisha, wachezaji tayari washaanza kusanuka mmoja baada ya mwingine, baada ya kuonekana kwamba timu ile ni mbovu. Tunafananisha na mashine ya kusaga, kwa sababu unavyosema mashine ya kusaga, tumemwacha amecheza mechi mbili mfululizo, tukajua ataongoza hata ligi. Mama yangu yuko pale pale kama mashine ya kusaga. Kwa ile timu sasa hivi ni mbovu, ile timu haijiwezi, kwa sababu ukiangalia hata hizi point ambazo amepeana na mtu na dadake, mtu na shoga yake, 3 na 2 za Azamu. Mimi siku zote uwezo kule tulikutana na Nicha Manzi kule, wakati wanakwenda kukaribiana mechi ya Azamu na Toto, nikasema mechi ya kesho wanakwenda kukutana mtu na shoga yake, mtu na dada yake, 3 na 2 wanakwenda kupeana point. Bwana, angalia walivyokutana mtu na dada yake, 2 na 3 pale. Mwisho wa siku unaona wameanza kupeana point pale. Sasa Azam mwenyewe hajitambui. Wachezaji wanamkimbia kwa sababu afanyaje? Ashiriki mechi ya kimataifa. Sasa baada angelikunguta Toto la Mudi, unashindwa kuifunga timu ya kina Chashambe, sio Chachambe, sio Chachambi. Unashindwa kuifunga timu ya kina Chachambi, sio Sasambi. Unashindwa kuifunga. Unataka uje uifunge timu gani sasa? Ya kina Chasambi nao kukufunga kina Sasambi. Nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi kama kweli, kwanza mie mtoto wa Mudi ambao huaga anajiuliza usiku na mchana hata nikilala, ile ngao ya jamii. Na ndio maana mtoto wa Mudi mimi namtaka kweli kweli, ile kama yani mimi namtaka Azamu akamata nafasi ya pili twende kimataifa. Lakini hapo hapo namtaka mtoto wa Mudi akamate nafasi ya pili, alafu twende tukakutane ngao ya jamii, na kwenda kumuuliza unasijui tunaelewana, sijui umenielewa wewe?
Kumbe bado una hasira naye.
Yaani mtoto wa Mudi yule nina bado na hasira naye vibaya sana, kwa sababu mimi napiga mahesabu. Ile timu mbovu kama ile ilichukuaje ngao ya jamii Mkwakwani Tanga? Yaani mpaka leo nikilala, kila nikilala nikiamka na weweseka tu. Alichukuaje ngao ya jamii pale Mkwakwani Tanga? Unajua unavobeba ile ngao ya jamii, alafu hujabeba kombe la Golden Leaf. Hiyo ni sasa umebeba ilizi tu. Sisi tunaelewana, sisi umenielewa. Kwa hiyo sasa mimi najiuliza mtoto wa Mudi alichukuaje Mkwakwani Tanga ile ngao ya jamii? Na ndio maana mpaka sasa hivi namuombea kamate nafasi ya pili. Sheria siko wazi kwamba anayekwenda kuchukua ndoo ya ligi kuu na anayekwenda kukamata nafasi ya pili wanakwenda kukutana kwenye ngao ya jamii. Sasa mimi namuomba mtoto wa Mudi akamate nafasi ya pili, tukutane Mkwakwani. Sijui safari itachezewa wapi? Wanasema inafanyika mara mbili. Sasa sielewi safari itachezekea wapi. Nani namtaka iwe mchana, iwe usiku, iwe alfajiri, tena hata twende tukachezee mbinguni, katikati ya mbingu, tujifukie chini, tukija kuchomoka huko kama kumbi kumbi na kwenda kumlamba kama ndivyo Mbagajua msimu huu 2000 kwenye ligi. Mzunguko wa kwanza nimemlamba 5, mzunguko wa pili nikamlamba 2, ukijumlisha unapata chuma 7. Ukitoa zile mbili za kwake ina maana chuma ngapi? Chuma 7 kwa 2. Sasa tumeweka mabango lakini bado roho zetu bado tunafikiria Mkwakwani Tanga aliibebaje ngao ya jamii? Alinifunga kwa njia ya ukinyemba au magoli ya kawaida? Sasa mimi ananifunga mimi yule. Sasa nataka kamate nafasi. Ole wake nikimbie. Kwa sababu nilikuwa namtaka kwenye kombe la CRDB Federation Cup. Mwisho wa siku limesanda limenikimbia. Sasa ila kwa sababu amenikimbia.
Bwana, umeona huyu?
Nani huyu?
Mzize huyu.
Mzize.
Kinara wa magoli.
Bwana.
CRDB Azam CRDB Confederation Cup.
Kwanza ni mdogo wangu. Sema bwana, unamuona mdogo?
Magoli 5, hat-trick moja.
Kwanza huyo sema mdogo wako. Watu kwa sababu huyu nilikutana naye kule Rwanda. Watu walikuwa wanajiuliza, anasema ni mtu wa Tanga. Sasa mimi siku tulivyokutana kule Rwanda nikamuuliza, bwana, nasikia wewe ni mtu wa Tanga. Akakataa kata kata, anasema mimi ni Muhehe piwa, nimezaliwa Iringa. Iringa tena sehemu hiyo inaitwa Kihesa, kanitajia mpaka eneo. Anakuambia mimi ni mkazi wa Iringa na nimesomea Kihesa na nimekulia Kihesa mpaka tukapiga mpaka Kihenda ulibe. Vemgwa kana Vemgwa anajua ndugu yangu yule. Kwa hiyo sasa sisi Wahehe hatujawahi kufeli. Yaani ukisikia swala la ukimzungumzia Mhehe unavuta picha kuanzia Chief Adam Sapi Mkwawa alifanyaje fanyaje mpaka na igombea nchi. Yaani ukizungumzia kwenye swala la kugombea nchi hii, Mhehe namba 1. Kama nabisha nenda kwa Mama Samia Magogo utakuta picha ya tuseme mababu zetu wale wa zamani walioitetea nchi hii. Mkwawa yumo. Yaani hiyo utake usitake. Na ndio maana mimi ninavyoongea sema hili jamaa mbona lina jeuri sana. Kwa sababu mimi najivunia kutokana na Muhehe ni namba moja kati mgombea uhuru katika nchi hii. Unajua mpaka mtu anachukua kichwa cha Adam Sapi Mkwawa anakwenda nacho nani kule nani kwao kule nani Ujerumani. Alafu yule mtoto Mkwawa ametoka Iringa sasa akawa anaenda kule Kiingereza hajui kudadadeka, alivyofika pale anakwambia I am beef kabisa ruka nione sasa kikibanga cha baba. Mzungu anabaki anashangaa what is this is Mkwawa. Na yani anakwambia I am beef, yani yeye Kiingereza hajui, yeye akawa anajua yeye sasa huko akapiga kiruga huko. Anakwambia I am beef kabisa ndisa kikibanga cha baba. Sasa watu wakaja kujua mtoto kakasirika, maana kulikuwa kuna kichwa cha babake kipo juu pale kimewekwa na wale Wajerumani. Alipofika anakwambia I am beef kabisa ruka nione sasa kikibanga cha baba. Sasa wale walivyosikia yeye, alafu anaonyesha kile kichwa, akajua huyu mtoto kakasirika anataka kichwa cha babake. Kwa hiyo ni moja kati ya Mhehe ambayo unaona ana ujasiri. Unajua kupigana vita mpaka na mtu anatumia silaha mzungu, alafu Mhehe anatumia nyengo, anatumia mawe. Si swala la kimchezo mchezo. Na maana kule kijijini kwetu kuna sehemu inaitwa Tosa Maganga, yani Tosa Maganga. Pale Kalenga kunaitwa Kalenga, mtu alimlenga kwa mgoa yule nani Yahudi wa Kijerumani. Kwa hiyo Mhehe ni namba moja kwenye swala la utetezi katika nchi, na ndio maana Mzize hata kuna timu fulani mpaka sasa hivi kwenye rekodi, mpaka sasa hivi tumeamua huko nani Marekani huko kuna timu inamhitaji Mzize. Ni bonge la striker lile kaka. Na ndio maana nimekwambia hivi, unamwona yule Mzize yule? Yani pale ni nyama. Kwanza umri aliokuwa nao ni dogo sana. Ana miaka 19 tu. Yani miaka under 20 hajafikisha. Kwa hiyo under 20 hajafikisha. Kwa hiyo unaweza kusema ni kinda la Yanga. Kwa hiyo unaona jinsi gani kama mtu ana miaka 19, ina maana hata kwenye kikosi watu wanakuambia chini cha under 20 hajafikia. Lakini unaona jinsi gani anavyo perform na anafunga kweli kweli. Hebu angalia hata mkoa wa Dar es Salaam unaongozwa na Chalamila. Chalamila ni wa nchi wa mkoa gani? Anatoka Iringa, sijui tunaelewana sijui. Anatoka mkoa wa Iringa. Yule alokuwaga msemaji wa serikali yule sijui sasa hivi kabadilishwa kitengo. Yewa, anatoka Iringa. Sasa unaona jinsi gani kwamba katika upande wa serikali wa kimchezo naweza nikasema kwamba sisi tuko vizuri Wahehe. Na ndio maana si waga tunaongea kwa kujinafasi kweli kweli, tunajidai kwa sababu uongozi tunauweza, huo kwenye kucheza tunauweza. Kama unavyoona dogo langu hili hapo, unaambia baada ya kuperform kuna nchi, kuna timu inamtaka huko Uingereza huko. Ukija kwa watoto hakuna mchezaji hata mmoja anayemtaka mchezaji bwana. Ukiondoa Mzize.